Ya MUST. Ya tuko hapa asubuhi ya leo kushuhudia tukio muhimu na kutiana saini mikataba ya ujenzi wa majengo makubwa mawili. Jengo moja ni jengo linaloitwa Academic Block, jengo la taaluma. Jengo lingine litakuwa ni jengo la karakana au workshop block. Hili jengo la karakana litakuwa linaweza kutumika na wanafunzi zaidi ya 500 600 hapo. Kwa ni jengo kubwa, karakana zote unazoweza kufikiria, karakana za ufundi mitambo, karakana za ufundi umeme, ufundi ujenzi na kadhalika. Lakini pia hili jengo la academic block au jengo la taaluma litakuwa linaweza kutumia na watu 2000 kwa mpigo kwa wakati mmoja. Kwa ni majengo makubwa ya kimkakati kabisa katika chuo chetu cha MUST. Lakini pia niseme mradi huu umebuniwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya MUST nashukuru sana kwa kutupatia hii fursa ya kupata fedha kuendelea kukuza vyuo vyetu vya elimu ya juu vya umma. Kwa ni mradi wa kimkakati ambao unaitwa ni mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi au Higher Education for Economic Transformation. Una malengo makubwa, hasa niseme kubwa moja la kuongeza uwezo wa vyuo vikuu vya Tanzania kutoa mchango katika kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania. Tumejipanga kutoa mafunzo ambayo yatakuwa ni ya vitendo zaidi. Ndio uzuri wa chuo chetu cha MUST. Chuo cha MUST kwa asili yake, kwa historia yake, ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ambayo wanasema kwa Kiingereza ni skills oriented au mafunzo ya amali. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja kusoma MUST, kama ni Rukwa campus hapa, kama ni Mbeya kule campus, anatoka akiwa na uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo unapochagua chuo, usichague tu chuo kwa kuangalia uzuri wa majengo au mji unaozunguka kile chuo. Angalia kile chuo kinaenda kukupa nini. Kwa hiyo ni malengo yetu ambao kufanya hiki chuo kiwe chuo ambacho kitakuwa kutoa mafunzo ambayo yatakuwa ni ya amali zaidi, ya vitendo zaidi. Sasa lingine kama nilivyosema, wanafunzi walikuwa wakichaguliwa hapa wanatamani kuhama kwa sababu kama unavyoona mazingira yalikuwa hayajawa rafiki sana. Lazima tukubaliane. Sasa serikali imeliona hilo na chuo kimetoa wazo na kuomba kwa serikali kwamba tuboreshe mazingira ya chuo hiki, na ndio maana leo tumekutanika hapa. Moja ya malengo ya kufanya mradi wa HEET kama ulivyoona ni kujenga majengo yenye hadhi ya chuo kikuu. Sio chuo kikuu tu, chuo kikuu cha kimataifa.
To give us the chance to build the HEET project, to make our contribution to the education of Tanzania. We are very pleased, and we will make sure within the leading consultant is a good supervision. We will have a good quality and safety, high speed work. Then make sure we will hand over the project within the contract period. Yeah, thank you, thank you. Yeah.